Bwana. Haleluya. Usishindane na ambaye amekuzidi nguvu za mwili, shindana naye rohoni. Ukiona mtu anasema hata sasa Bwana ametusaidia, tafsiri yake ni kwamba alipata shida, waliteseka, walinyanyasika, waliumizwa, waliogopa, walipoteza mifugo, walipita kwenye ukame, walipitia shida. Halafu zile shida zikaisha, na zilipoisha, katika wao kutafakari, wakamuona Bwana. Haleluya. Kwa nini walimuona Bwana? Kwa sababu wakati wanapata shida, pesa haikuwasaidia, akili zao hazikuweza kuwasaidia, ndugu zao hawakuweza kuwasaidia, hakukuwa na kitu chochote cha kuwasaidia. Kwa hiyo walipovuka waligundua kabisa hapa sio akili zetu, sio nguvu zetu, sio ujanja wetu, sio pesa zetu, sio afya zetu nzuri, sio mifugo yetu. Wakasema hapa kwa hakika ni Bwana mwenyewe ndio ametusaidia. Haleluya.
Hope Livingstone, tumaini la uzima.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 7. Samueli wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 7, mstari wa 12 mpaka ule wa 14. Samueli wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa ametusaidia. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ya Wafilisti, miji ile Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli, ilirudishwa tena kwa Israeli, tokea Ekroni mpaka Gathi, na Waisraeli wakaokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Amen. Tukae. Haleluya. Mungu ni mwema. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo anayotupa kuwa hapa Kimaiyana. Kimaiyana. Na kama alivyosema mwinjilisti, usharika wa Olmolog kumekuwa na matukio makubwa mawili leo. Kuna mwinjilisti ambaye ana send off, lakini kuna hizi huduma za kichungaji. Kwa hiyo katika mazungumzo tuliokuwa nayo na mchungaji, imemlazimu yeye aondoke, japokuwa alitamani sana kwamba angefanya huduma hii, angekuwepo kwenye hii huduma, lakini ile huduma nyingine ya mwinjilisti imepangwa na mkuu wa jimbo, kwa hiyo hakukuwa na namna. Kwa hiyo ilibidi anipe mimi wajibu wa kufika huku kwa niaba yake, na nashukuru kwa mwaliko huu. Bwana apewe sifa. Nawapongezeni sana kwa utumishi mzuri mnaotumika pamoja na mwinjilisti Sedute, lakini kwa kazi kubwa sana ambayo mmeifanya hapa. Naamini Mungu atawabariki watu wa Kimaiyana na familia zao. Kwa sababu kwa kweli mmemheshimisha Mungu pamoja na uchache wenu na mazingira yetu ambayo yana uchache wa watu, lakini ambayo pia si rahisi sana kufikisha hata material za kujenga huku, lakini mmemjengea Mungu kanisa kubwa. Hallelujah. Utukufu wote umrudie Mungu na baraka za Mungu zikaguse maisha yenu. Kwa sababu hata kujenga kwenu mmejenga kwa imani. Ingekuwa hamna imani mngejenga kikanisa kidogo, kwa sababu si mko wachache. Ila mpaka mlimalize na Mungu atakuwa amelijaza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bamjili, ni kushukuru kwa jinsi ambavyo mmetupokea vizuri, na mwinjilisti ni mtoto wa kule kwetu, pia mnatumika naye vizuri. Mungu awabariki sana. Basi ndugu zangu, kwa kuwa tuna matukio ya muhimu mbele yetu, ningependa tushirikiane neno la Mungu.
Lakini kama mnavyoona rafiki zangu niliokuja nao, wale wenye simu za kupangusa pangusa, baadaye mkitafuta kwenye channel yetu inaitwa Tumaini Tarimo, YouTube na TikTok na Facebook, mtajiona kule tukifanya ile tulivyokuwa tunacheza. Hallelujah. Kama hujatoka jasho una shida. Mimi nimecheza mpaka nimetoka jasho. Kwa hiyo baadaye wataweka hii, hata ichukui muda tu, baadaye mtaiona. Hallelujah. Ukishindwa kuona muulize yule pale anaitwa nani? Mose. Muulize ni Mose yule pale anajua. Rafiki yangu. Tulienda naye kula inaitwa nini? Orpuli. Sasa tuachane na hayo, tuende kwenye neno la Mungu. Ndugu zangu na rafiki zangu, tuko kwenye kipindi cha kumaliza mwaka, na hii siku ni siku maalum sana. Waliosababisha tu hapa ni hao rafiki zetu. Hebu simameni mtupungie kidogo bwana, alafu watu washangilie. Tuwapigie makofi, pungeni. Amen. Sasa kwa sababu ya tukio lao, lakini kwa kipindi tulichonacho cha kumaliza mwaka, ningependa tutafakari kidogo kuhusu maneno haya ya Samueli. Samueli anasema hivi, Biblia anasema hivi, Samueli alitwaa jiwe akalisimamisha kati ya Mispi na Sheni, akaliita jina lake, yani lile jiwe alipolisimamisha akaliita Ebenezer. Halafu akasema hivi, hata sasa Bwana ametusaidia. Hallelujah. Hii ukiona mtu anasema hata sasa Bwana ametusaidia, tafsiri yake ni kwamba alipata shida, waliteseka, walinyanyasika, waliumizwa, waliogopa, walipoteza mifugo, walipita kwenye ukame, walipitia shida. Halafu zile shida zikaisha, na zilipoisha katika wao kutafakari, wakamuona Bwana. Haleluya. Haleluya. Shida zao zilipoisha wakamuona Bwana. Kwa nini walimuona Bwana? Kwa sababu wakati wanapata shida, pesa haikuwasaidia. Wakati wanapata shida, akili zao hazikuweza kuwasaidia. Wakati wanapata shida, ndugu zao hawakuweza kuwasaidia. Wakati wanapata zile shida, hakukuwa na kitu chochote cha kuwasaidia. Kwa hiyo walipovuka waligundua kabisa hapa sio akili zetu, sio nguvu zetu, sio ujanja wetu, sio pesa zetu, sio afya zetu nzuri, sio mifugo yetu. Wakasema hapa kwa hakika ni Bwana mwenyewe ndio ametusaidia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa baada ya kujiridhisha ya kwamba nguvu yao ya kuvuka kwenye nyakati ngumu ni Bwana, alichokifanya Samueli, alimuinulia Bwana madhabahu. Haleluya. Madhabahu, kuinua madhabahu ya Bwana ni kuamua kuwa na ushirika na yule Bwana. Bwana asifiwe. Mtu akikusaidia ukimpenda sana, ukampa shamba, alafu ukamjengea na nyumba hapo, maana yake umemfanya awe nani? Familia. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo baada ya kuona msaada wa Mungu, Samueli akasema huyu mtu tusimwachie, huyu aliyetusaidia tusimwachie, tumjengee nyumba akae na sisi, awe mwanafamilia wetu. Kwa hiyo akainua madhabahu ya Mungu akaita Ebenezer, Mungu ni msaada wangu. Haleluya. Alipoijenga hiyo madhabahu, na ndugu zangu, madhabahu yoyote haina nguvu isipokuwa na sadaka. Kwa hiyo lazima alitoa na sadaka ili kuipa nguvu ile madhabahu ya Mungu. Alipofanya hivyo, Biblia inasema Wafilisti wale maadui zao ambao waliwatesa Wale maadui zao ambao waliwaua, wale maadui zao ambao waliwafukuza, wakachukua ardhi yao, walipoinua hiyo madhabahu, hao maadui zao walishindwa. Haleluya. Haleluya. Umeshawahi kufukuzwa nyumbani kwako? Umeshawahi kufukuzwa kwenye ardhi yako? Umeshawahi kufukuzwa mahali ambapo wazazi wako, babu zako na bibi zako walizaliwa, alafu ukaambiwa toka hapa? Umeshawahi kuona watu wamefukuzwa nyumbani kwao? Kinauma. Kwa sababu mahali unapoishi kuna kaburi. Na sisi Wachaga tunathamini sana makaburi ya baba zetu. Na Waisraeli wakati Yakobo anakufa alisema msiache mifupa yangu huku. Kama mtanizika huku, bebeni mifupa yangu ili muhamishe kaburi langu. Hii ina maana ya kwamba mtu anayekufa tukamzika hapa bado tunajisikia kama tuko naye. Sasa umewahi kufukuzwa sasa mahali ulipomzika baba yako na mama yako ukafukuzwa, mtu amekudhulumu hilo eneo lako? Umewahi kusikia Watanzania waliofukuzwa nyumbani kwao wakahamishwa? Sasa na makaburi yetu, ukituhamisha sisi na makaburi yetu, maana tunayataka. Hasa Waisraeli ndivyo walivyofanywa. Walifukuzwa na Wafilisti, wakaondolewa nje ya mipaka yao. Sikiliza, mtu akikutoa nyumbani kwako, hata akikupeleka Ulaya kwenye kila kitu, mpumbavu tu ndo atafurahia. Lakini mtu mwenye akili, bora ukae nyumbani kwako kwenye shida, lakini ukae kwenye mazingira yako ya asili. Haleluya. Bwana apewe sifa. Najaribu kukufikirisha jinsi ambavyo Waisraeli walipita kwenye uchungu, walipita kwenye maumivu, alafu na Mungu wao akapigwa, maana walichukua na sanduku la Bwana. Haleluya. Hapa kuna madhabahu yetu, Mungu wetu tunamwabudu hapa. Mtu aje akwambie toka hapa na kanisa lako. Alafu sikiliza, wakati wa vita, wakati watu wanaondoka, watu wanaondolewa, wanafukuzwa kwenye mipaka yao, si watu wengi wanakumbukaga kwamba pale tulikuwa tuna mahali tunaabudu. Utakumbuka siku Jumapili imefika, umefika kule, unaangalia kanisa uoni, uanze tena chini ya mti. Haleluya. Sasa ndugu zangu, hawa Wafilisti waliwafukuza Waisraeli, wakawachukua mahali pao. Biblia inasema Samueli alipomjengea Mungu madhabahu, akamtukuza Bwana, akasema hata sasa Bwana ametusaidia. Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli, maana walikuwa wanasogea tu. Umewahi kuondolewa nyumbani kwako kidogo kidogo? Umewahi kuona mtu anasogeza mpaka wako kidogo kidogo? Usikubali. Biblia, sikiza, hii Biblia inasema hivi, mtu sijui akikusogeza mpaka wako muongezea hatua mbili, si ndio? Ni Yesu alisema, si ndio? Ya, lakini unasoma ramani kwanza, sio unamwachia tu hivi hivi. Biblia inasema hivi, mjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu. Lakini Biblia inasema usimjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu. Kwa hiyo Yesu anaposema mtu akikunyang'anya ardhi yako muongezee hatua, ni kweli ni sawa, lakini angalia, soma na ramani kwamba je, kama amesogeza ameingia kwenye eneo la kaburi la babako, utamwachia? Umwachie. Sasa kuna kusogezwa kidogo kidogo. Leo unafukuzwa hapo, unaambiwa nenda pale. Ukikubali anasema umekubali. Unafukuzwa tena kesho unasogea pale. Mwisho wa siku unanyang'anywa kabisa. Sasa Wafilisti walikuwa wanaingia ndani ya malango ya Waisraeli kidogo kidogo, kidogo kidogo. Israeli wakajikuta tayari wanafukuzwa kwenye ardhi yao. Na Biblia inasema ya kwamba Walipogundua kumlingana Bwana, Wafilisti cha kwanza walianza kushindwa, nguvu ziliwaishia. Cha pili, wakaacha ile tabia ya kusogeza mipaka yao. Sababu ni nini? Biblia inasema ya kwamba na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Sababu ni kwamba kuna mtu mmoja Mungu amemuinua katikati ya Waisraeli anayejua kupigana vita rohoni kabla ya mwilini, anayejua kumlilia Bwana kabla hajachukua upanga, anayejua kumlilia Bwana kabla hajafungua kesi, anayejua kumlilia Bwana kabla hajaenda kwenye vikao. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kabla hajaenda kwenye kesi, kabla hajaenda kwenye vikao, Mungu anakuwa ameshamshindia kesi yake. Haleluya. Kuna saa mahakama haiwezi kumsaidia mwanadamu. Kuna saa pesa haiwezi kumsaidia mwanadamu. Kuna saa mjomba na shangazi hawezi kumsaidia mwanadamu. Lakini hakuna saa hata moja ambayo Mungu anashindwa kumsaidia mtu wake aliyemuumba kwa kusudi lake. Haleluya. Kama hatuna bunduki, tutashinda kwa bunduki za mbinguni. Kama hatuna upanga, tutashinda kwa upanga ambao ni neno la Mungu. Kama hatuna mabomu, tutashinda kwa moto ulao ambao ni Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Katikati ya nyakati kama hizi, huu ni wito kwa watu wote. Bwana analiita kanisa ili kanisa lijue kumlilia yeye, ili kanisa lijue kuinua madhabahu ya Mungu aliye hai, ili kanisa lijue kumtegemea Mungu, na Mungu aingilie kati vita vya Watanzania, na Mungu aingilie kati vita vya makabila, na Mungu aingilie kati vita vya familia, vita dhidi ya uchawi, vita dhidi ya uganga, vita dhidi ya roho za uonevu, vita dhidi ya roho za mauti zinazopita kuwa wasiokuwa na hatia na wenye hatia wanaobaki kuishi. Kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Haleluya! Haleluya! Alipoinuka huyo mtu anayejua kanuni za ulimwengu wa roho, alimwendea Bwana na maombi, akamwendea Bwana na sadaka, akainua madhabahu ya Bwana. Na alipomuinua Mungu namna hiyo, Bwana akaachilia utisho juu ya maadui zao. Maadui zao wakaanza kutawanyika, maadui zao wakaanza kuachia mipaka yao, maadui zao wakaachia ardhi yao. Natangaza kwa jina la Yesu, Tanzania tukimlilia Mungu, ardhi ya Tanzania itaachiliwa. Tanzania tukimlilia Mungu, madini ya Tanzania yataachiliwa. Tanzania tukimlilia Mungu, wageni waliokamata mipaka yetu kinyume cha Bwana wataachia, na taifa letu litakuwa taifa huru, taifa la watu wanaomcha Bwana na kumtegemea Bwana. Haleluya, haleluya. Usishindane na ambaye amekuzidi nguvu za mwili, shindana naye rohoni. Haleluya. Sijui wanasemaga siongei na nani? Na mbuzi. Naongea na nani? Na mwenye mbuzi. Wewe ukienda mnadani unaenda kuuliza mbuzi unauzwa shilingi ngapi? Mtu akikushinda ongea na mwenye naye Mungu. Hey, haleluya. Mwambie Mungu, mchungaji Tarimo ananitesa, hebu shughulika naye maana simuelewi. Na Mungu atashughulika nao. Haleluya. Biblia inasema mstari wa 23. Samueli akamwambia Mishpi, leta ile sehemu. Oh my God, samahani. Mstari wa 14. Nayo miji ya Wafilisti waliokuwa wamewapokonya Waisraeli ilirudishwa. Haleluya. Miji iliyokuwa imepokonywa Waisraeli ilirudishwa. Ardhi yako iliyopokonywa itarudishwa. Sema itarudishwa kwa jina la Yesu. Mali zako, mifugo yako waliokunyang'anya itarudishwa. Chochote kilichochukuliwa kwako kwa dhuluma, kwa uonevu kitarudishwa. Na madini yetu yaliyochukuliwa Tanzania, sema yatarudishwa kwa jina la Yesu. Na haki zetu zilizoporwa zitarudishwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana akiwa upande wangu, hakuna aliye juu yangu. Haleluya. Mali zao Waisraeli zikarudishwa. Mali zao walizowapokonya zikarudishwa. Tokea Ekron Gathi Waisraeli wakaokoa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Haleluya. Mipaka yetu itaokolewa na Bwana.
Kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori, na yako majira ya amani yanakuja. Kwa kanuni hii moja, hatupaswi kunung'unika. Haleluya. Rafiki zangu, kunung'unika, kulia hakusaidii. Tukiri ushindi. Tukiri ushindi. Kila tukiamka asubuhi sema hata sasa Bwana amenisaidia. Ukifungua kule kwenye mifugo yako ukiangalia namna hii mwambie Bwana hata sasa Mungu umenisaidia. Mifugo kadhaa imeibiwa lakini ninaona bado umenisaidia kwa sababu kuna hii iliyobaki. Ukienda kusaga ng'ombe huoni majani, eneo la kuchunga limepungua, mwambie Bwana hata sasa umenisaidia maana kuna haka kaeneo mifugo yangu inakula. Kila tunapotembea tuseme hata sasa Bwana umetusaidia, hujatuacha. Haleluya. Tukiri ushindi. Moja. Mbili, tuinue madhabahu ya Mungu. Leteni sadaka huko madhabahuni. Sadaka zenye uhai. Leteni mbuzi zenu, leteni ng'ombe zenu, leteni kondoo zenu. Mwambieni Bwana tunainua madhabahu yako ili nguvu yako iongezeke hapa kanisani, upate kututetea dhidi ya mapito tulio nayo. Haleluya, haleluya. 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 Na jambo la tatu, kila unapoamka sema Bwana wazuie hao wanaotusogeza kidogo kidogo. Wazuie hao wanaotusogeza kidogo kidogo. Wazuie hao wanaotufukuza kidogo kidogo. Narudisha hivyo walivyochukua. Haleluya. Haleluya. Tukisema kwa imani yatatokea. Tukisema kwa imani, tukitoa sadaka zetu, tukikiri ushindi yatatokea, maana Bwana halali wala hasinzii, wala yeye hashindwi. Haleluya. Na jambo la mwisho, mwambie Bwana, mkono wako uwe mzito juu ya maadui zetu. Sema Mungu, mkono wako uwe mzito juu yao. Mkono wa Bwana ni upanga wa Bwana. Mkono wa Bwana ni kisasi cha Bwana. Mkono wa Bwana ni hasira ya Bwana. Mwambie Bwana, shughulika nao. Shughulika na maadui zangu. Kabla hujalala mwambie Mungu, mimi nalala, sijui ni nani anakuja kunifuatilia. Shughulika naye anayenifuatilia. Ukitoka nyumbani mwambie Bwana, shughulika na maadui zangu. Ukisikia kimesemwa vile, kimesemwa vile, mwambie Mungu, shughulika nao. Ukiona kwenye TV kuna mtu anafanya kitu ambacho unadhani kitaleta madhara kwako na kwa jamii yetu, sema Bwana, shughulika naye. Sijui kama unanielewa. Wakati tunaangalia simu zetu, kuna watu tunaona wana nia mbaya na maisha yetu. Nyosha kidole hapo kwenye simu, sema Bwana shughulika naye. Wakati tunaangalia taarifa ya habari, kuna watu hatuwaelewi, tunawaambia Mungu sisi hatuna nguvu, niko mbali, lakini shughulika naye. Mbingu zitawashughulikia. Zitawashughulikia. Mkono wa Bwana sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Sikio la Bwana sio zito lishindwe kusikia. Kwa hiyo chochote tunachosema, Bwana atanyosha mkono wake kuwaponya watoto wetu, kuponya vijana wetu, kuponya mifugo yetu, kuponya ardhi yetu, kuokoa mali zetu. Mkono wa Bwana utashughulika. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tusimalize mwaka kinyonge. Hata kama tumechoka, tusimalize mwaka kinyonge. Hata kama tumeonewa, tusimalize mwaka kinyonge. Hata kama tuna maumivu, tusimalize mwaka kinyonge. Tusimalize mwaka na woga. Haleluya. Haleluya. Neno la Bwana linasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko hao wa dunia. Haleluya. Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko wachawi wanaokuloga. Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko waganga wanaokufuatilia. Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko mapepo. Mungu aliye ndani yako ni mkuu kuliko yoyote yule ambaye amekuwa tishio kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hatupaswi kuogopa. Tunapaswa kumwamini Mungu. Sema vita si vyangu. Sema vita sio vyangu. Ni vya Bwana. Bwana atapigana, nami nitanyamaza kimya. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Shangilia tena wakati unasimama. Piga makofi ukiwa unasimama. Haleluya, haleluya, haleluya. Simama mshangilie Bwana. Haleluya.
Haleluya! Sema, Bwana Yesu, shughulika nao wanaoshughulika na mimi, pigana nao wanaopigana na mimi, teta nao wanaodhamiria mabaya juu ya maisha yangu, wanaopanga mabaya juu ya maisha yangu. Mwaka huu namaliza kwa ushindi. Mwaka huu namaliza kwa ushindi kwa jina la Yesu. Haleluya! Piga makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Yesu inuliwe. Ili neno lako likakuzalie matunda hapa Kimaiyana. Ili neno lako likakuzalie matunda juu ya watoto wetu tunaowabariki, na utukufu wa mwisho wa eneo hili ukawe mkuu kuliko ule wa kwanza. Mioyo iliyoinama ikatiwe nguvu, nafsi zilizochoka zikaimarike tena, na jina lako likatukuzwe Kimaiyana, likatukuzwe Ulimoloko, likatukuzwe wilaya ya Siha, likatukuzwe Kilimanjaro, likatukuzwe Tanzania. Maana Bwana wa majeshi tunaye, Bwana wa vita tunaye, Bwana asiyeshindwa. Haleluya.
Hope